Sema haleluya. Kuna binti hapa ana nyota ya utajiri. Baba yake anamtokea kiajabu ajabu. Na baba yake alifariki. Kuna kitu kiliwekwa wafu kumfanya yeye asiishi maisha mengine ila ya mzimu wa baba yake. Nyanyua mkono wako juu, kwa sababu roho ya unabii inashuka wakati huu juu yangu. Na wakati mwingine unakuwa na hofu. Huu mzimu ni kama umekuoa kabisa. Huu mzimu hautaki kukuachia uishi maisha ya kawaida kama wengine. Uishi maisha ya kawaida kama wengine. Naomba hizo karatasi ambaye hajazipata, hakikisha unaipata, usiandike chochote mbao utakapokuja kesho. Hiyo karatasi nayo ni karatasi ya agano. Yesu alifufuka baada ya siku 3. Nitoe maelekezo kwa sababu nabii anaenda na maelekezo. Ukifuata maelekezo yangu utaona Mungu anafanya. Kwa utaandika mahitaji matatu sawa sawa na siku 3 ambazo Yesu alishughulika msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kesho asubuhi hakikisha unakuja nayo. Agano tulilo nalo ni kwamba yote utakayoandika Mungu atayajibu. Atafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatuna maombi 12, tuna maombi matatu tu. 12 Mungu atatupa kadri tunavyoendelea kusogea. Amen.
Amen.
Matatu tu utaandika vitu vitatu, kama ni uchumi, kama ni eneo la mahusiano, kama ni eneo lolote lile, ila yawe matatu, yasizidi matatu. Andika hivyo, alafu utakuja na hilo karatasi kesho. Naomba nyanyua hiyo karatasi kama kuna mtu anataka umpe. Hiyo ndio siri inayowashinda washirikina na wachawi. Wapendwa wengi hawajui kwenda kimaagano, wakati Mungu ni wa agano la kale na agano jipya. Lakini sisi hata biashara unasema tu Yesu atailinda. Hailindi. Weka agano ili Yesu ailinde. Maana yake lazima uwe na makubaliano na Mungu maalum kwenye kila eneo unalotaka ufanikiwe. Mafanikio sio bahati nasibu. Yesu mwenyewe aliaganishwa na Mungu akajitoa kama dhabihu. Ndio maana leo tunaokoka na tuna uhakika kuingia mbinguni, kwa sababu agano la milele limesimama kupitia sadaka ya Yesu msalabani. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako, mkumbushe tena, una agano lipi?
Una agano lipi?
Una agano lipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kuna mtu ana agano, maombi yakianza huwa anapiga miayo haishi. Kuna kitu kinamfuatilia ambacho kinahusika na miungu ya kwao. Ninaona jina lako linaanza na A. Ukiwa unaomba huwa miayo inakuja. Utafunguliwa sasa hivi na hiyo miayo haitaonekana tena. Kwa sababu hiyo miayo ni nguvu ya mizimu ambayo imekuwa ikiharibu mambo yako. Mambo yako hayawezi kwenda. Hiyo ni dalili ya kwamba umeshikwa. Hiyo ni dalili ya kwamba umeshikwa. Hiyo ni dalili ya kwamba umeshikwa. Lakini namuona mtu amefungwa sana sana. Hata akiwa sehemu fulani kidogo usingizi unakuja. Yaani usingizi usio wa kawaida. Usingizi usio wa kawaida huwa unakuja kila eneo ambalo hata ambalo wengine watakushangaa, kwa nini unalala hapa stendi? Kwa nini unalala ofisini? Kwa nini unalala kanisani? Unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kabla watu hao hawajaja, tufanye hivi. Nani anaumwa anajua Yesu anamponya sasa hivi?
Nataka nibadilishe hali ya hewa sasa. Hali ya hewa ibadilike, iwe hali ya miujiza. Agano la Mungu kufanya kitu ambacho wewe huwezi kufanya lianze dakika hii. Wangapi wanaumwa? Nyosha mkono wako juu. Kama unaumwa eneo lolote, nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii ya pekee jioni leo. Ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji ambao unaenda kufanyika kwa kila mmoja aliyepo hapa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa uweza. Asante Roho wa nguvu. Naomba wale vijana wanaohusika na maombezi wawe karibu hapa. Leo nitatumia njia tofauti kidogo. Njia tofauti kidogo. Kuna mtu amefungwa kifua, kuna kitu kinamkaba kifuani. Kinaondoka sasa hivi. Sasa hivi kinaondoka. Unasikia maumivu makali ya kifua na mkandamizo mbaya, kwa sababu kuna agano kwenye hicho kifua. Kuna agano chini ya maji, na kuona umefungwa huko chini ya maji, umefungwa huko chini ya maji. Kuna kiumbe amekufunga. Kwa huwa unapata mahangaiko makubwa kwenye kifua, mahangaiko mabaya mahali popote ulipo. Kuanzia dakika hii, roho iliyofanya agano na kifua chako ikuachie. Nasema ikuachie na iondoke kabisa, isiwepo. Ikuachie. Hicho kifua kinafunguliwa sasa, na huyo kiumbe anatoka, awe mfalme awe malikia, atakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Okay, angalia kifua, angalia kifua. Vuta hewa, vuta hewa. Vuta hewa kwa imani. Wewe ambaye naongea kesi yako, vuta hewa kwa imani. Kuna mtu anafunguliwa, angalia praise. Naomba mniletee huyo mtu. Mwangalie anafunguliwa sasa hivi, sasa hivi. Usishangae kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa kabisa unafunguliwa sasa hivi. Usishangae, kifua hicho kitaachia, kinaachia sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi kinaachia. Oh, ndio. Ndio kinaachia. Ndio kinaachia. Malaika wa Bwana, pita ukamwone yule mtu amekaa eneo la katikati. Kuna mtu amekaa katikati hapo. Ninamwona amefungwa na misimu ya kwao ambayo inamhitaji awe mganga. Kuna roho inamuita kutaka kuwa mganga, ila yeye hataki, anataka mtumikie Mungu. Please, Mungu anakusaidia. Dakika hii mizimu ya kwenu, mizimu ya kwenu iliyoagana kwamba lazima uwe mganga, moto ulao uvunje maagano haya, uvunje hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo. Umeona, hii ndio miujiza. Unaona, siwagusi watu, unafikiri wanaigiza, wanafunguliwa kweli. Mungu yupo bado. Naomba tu Mungu anishike muda, niende na muda vizuri. Nataka uamini ya kwamba Mungu yupo. Unaona huyo mikono, kwa sababu ana neema ya utajiri. So unakuwa binti, una juhudi ya kufanya kazi, na mwingine anatumia nyota yako. Yesu asipokusaidia, aliyepasua miamba akapasua makaburi alipokufa, oh, huwezi kusaidia. Ulimwengu wa roho ndio kila kitu, ndio kila kitu. Ulimwengu wa roho ndio kila kitu. Huwezi kumzuia mtu aliye na nguvu ulimwengu wa roho. Mimi mwenyewe nimekuja eneo hili, wamenizuia sana kuwepo hapa. Na hii Bwana aliniambia nenda, nimekuagiza. Nina watu kwenye kila nafasi.
Kama adui ana watu wake na mimi nina watu. Tukashangaa Wasamaria mwema kwenye kila nafasi. Ndio maana umeona baraka ya mkutano haikuwa rahisi. Unaona nguvu za Mungu? My God. Haikuwa rahisi kufanya mkutano huu. Hata umeme tulikuwa tunanyimwa. Lakini huwezi kumzuia mtu mwenye nguvu za roho. Na mimi nataka na wewe uwe hivyo hivyo. Hata kama umefunguliwa mlango wako wanaokupinga, hata wakukupinga hautazuilika. Na mimi natabiri, Bwana aliniambia huu ni mkutano wa hatua isiyozuilika. Kama ni hatua ya kutoka kwenye ugonjwa utatoka kwa jina Yesu. Kama ni hatua ya kutoka kwenye umaskini utatoka kwa jina Yesu. Anafunguka, anafunguka, anafunguka kwa jina Yesu Kristo. Nasema utatoka. Upako ajabu utatembea leo. Wengine sijaanza kuombea wanatembelewa. Why? Tayari hali ya hewa iko hapa. Daktari amekwambia ugonjwa hauponi kabisa. Ni vizuri kuwasikiliza madaktari, lakini wao sio wasemaji wa mwisho. Mimi kwa macho yangu nimeona watu wenye kansa. Mmoja alikuwa na kansa ya kwapa akaponywa. Watu wenye HIV wameponywa. I'm telling you, Mungu yuko hai. Atafanya na kwako kwa jina la Yesu Kristo. Namwona mtu anavuja vitu vyeupe sehemu za siri. Kuna agano la fungus. Kuna agano la fungus sehemu za siri. Mungu anakusaidia. Hiyo nguvu ya giza. Kuna mchawi alifanya kitu. Hiyo fungus isiyokufa inakufa leo. Amini ninachokisema. Malaika anakuja mahali ulipo. Usione aibu. Mshukuru Mungu kwamba uponyaji huo unakuja. Hiyo fungus haitaonekana tena sehemu za siri. Naongea na mtu hapa. Nguvu ya Mungu inakuja mahali ulipo. Nguvu ya Mungu inakuja mahali ulipo. Kama una fungus sehemu za siri, alama huko nyuma kule au uko wapi? Vuta tu hewa. Vuta tu hewa. Kama kuna fungus inakusumbua, vuta hewa. Utamwona Yesu anachoifanya. Utamwona Yesu anachoifanya. Kuna mtu anaponya sasa hivi. Sasa hivi. Fungus kauka, usiwepo tena. Kauka kwa jina la Yesu Kristo. Fungus sugu unayesukumwa na majini, kauka. Namuona mdada anajikuna, sio kama anajikuna saizi. Wamefanya agano la ngozi yake. Kuna agano la ngozi, unajikuna afu lashes, upele wa ajabu unatoka. Kuna wakati unaumuka, inakuwa kama mpaka unavuja damu. Wona pasatapa katika jina la Yesu Kristo lai. Yes, hilo agano juu ya ngozi, hilo agano juu ya ngozi linalipiwa sasa, linalipiwa sasa. Pokea uzima na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu watatu wamefungwa nyayo, wana neema ya safari, lakini wamefungwa nyayo zao. Sasa hivi unafunguka, ndio maana unaona miguu inawasha au inawaka moto kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliyeiba nyayo zako akaweka mwasho, akaweka moto, akaweka ganzi, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza zilizokukamata zikaiba neema ya safari, neema ya safari ulio nayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote ulipo, nyota yako inarudi, inarudi nyota yako. Kama Nairobi utaenda, kama Benako utaenda, kama ni wapi, kama ni kule Mtukula utakwenda, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, wale waliochukua safari yako wakaiweka makaburini, wakaichimba, walichukua mchanga ulipotembea, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, utaponya miguu na neema ya safari itarudi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moja, mbili, malaika pita kwenye nyayo zilizoibiwa kiganga, zilizoibiwa kichawi, pita, pita. Kila mwenye neema ya safari, kila mwenye neema ya safari aliyeibiwa Bwana wa jina Yesu Kristo, kawekewa mzigo kwenye miguu, kawekewa mzigo wa kichawi, ila basata, mzigo unaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Haraka funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, nguvu inakuja, nguvu, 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 nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nyota yako inarudi. Hiyo inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nyota inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, malaika wafika ulipo, mahali popote ulipo, nyota inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Nyota inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Ribosata lama takatapa pata pata le platata kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Kuna wachawi wako nyuma kule wawili, wachawi Matopekete. Sikia, ukiona mtu anatukana kwenye injili, mchawi huyo. La bleka tapaka. Leo hautaishi. Jana nilikuonea huruma, leo hautaishi. Labda uje kutubu, umwangukia Yesu kwamba yeye ni Bwana. Mchawi hautaishi, asema Bwana. Mchawi hautaishi. Uliyekuja kwa kazi maalum kuloga watu wasipokee baraka zao, hautaishi, hautaishi, hautaishi. Mchawi hautaishi, mchawi hautaishi, mchawi hautaishi, mchawi hautaishi, hautaishi, hautaishi.
Sitoki.
Nyanyua mikono yako juu. Kuna wanawake wanateswa na majini mahaba. Wa kwanza huyu anafunguliwa, namuona kidole chake cha pete kinavuta. Kidole chake cha pete kinavuta. Umekuwa na ishu ya meno, meno yamekuwa yakikusumbua kwa sababu kuna jini mahaba linataka ikifika hatua usiwe na meno kabisa. Jini mahaba unayekuja kwenye ndoto, jini mahaba mahali popote ulipo, jini mahaba sikia sauti ya Bwana. Jini mahaba sikia sauti ya Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, achia kidole chake cha pete. Achia, achia. Ninavunja hilo agano kwenye hicho kidole haraka katika jina la Yesu Kristo. Agano lililositirika kwenye kidole cha pete, kwenye kidole cha pete, kwenye kidole cha pete. Haraka achia hicho kidole. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. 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 Wewe jini mahaba unayekuja kumlazimisha kulala naye, ninakufuatilia. Wale watoto uliombebesha mgongoni, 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 lazima leo awatue na wanarudi kuzimu. Hawatakuwa juu ya mgongo wake akawa anaugua kwa jina la Yesu Kristo. Hawatakuwa juu ya mgongo wake katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu wa Nazareth, Yesu wa Nazareth. Jini mahaba unaharibu mzunguko wa siku. Jini mahaba unanisikia? Uko hapo unajua umebana engo hiyo. Ninakufichua, ninakufichua. Hapo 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 hapo. Hapo ulipo. Uende wapi ujifiche? Uende wapi ujifiche na mkono wa Bwana? Uende wapi ujifiche? Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo nai. Nyanyua mikono yako juu. La sotapa. La sotapa. Asiyeweza kutembea, ninakupa mamlaka ya kuwa huru. Hata kama miguu imekuwa mibovu, hata kama unatumia magongo, ninakupa mamlaka ya kuwa huru. Kuanzia sasa utakapopiga hatua, utashangaa mzigo kwenye miguu umeondoka, ulemavu bovu umeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila ambaye hatembei sawa sawa, pita kwenye hizo korido, anza kutembea. Uwe unakuja huku kwangu, tembea, nimekuamuru kwa jina la Yesu. Yesu anayetia uzima akuchishie uzima. Toka kwenye kiti chako, anza kutembea pasipo aibu. Hautaona ubovu tena. Kama tatizo lako la miguu lipo, halitakuwepo, lipo, halitakuwepo, lipo, halitakuwepo. Yesu huyo wa kwanza. Namtaka mwingine atembee tu, atembee, atembee, alafu baada ya muda muangalie, hataona. Na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu juu ya tatizo la miguu, na mwaga damu ya Yesu mahali popote pale katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya mwana kondoo wa Mungu. Tembea, hata kama huwezi usimama sawa sawa. Kuna wengine wamepoza upande mmoja. Simama kwa imani, simama kwa imani mahali ulipo. Yesu anakuponya. Kila aliyepoza, iwe mkono iwe mguu, umepoza upande mmoja, ninaamuru kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana wanakuja wanaondoa hicho kitu kwa jina la Yesu Kristo. Unasimama na unakuwa mzima dakika hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo unakuwa mzima dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wasioona sawa sawa, shika macho, Hata kama ni kipofu utaona kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nuru ya neno lako hutia uzima macho. Upofu toeka, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Macho yenye mchanga wa kichawi, macho yenye maumivu, macho yanayochoma choma sindano, macho yanayotiwa giza, macho yanayofifia, yaondoke kwenye kufifia. Ponyeka mahali popote ulipo, ponyeka kwa jina la Yesu Kristo. Kama una tatizo la macho, kama una tatizo la macho, nataka kuone eneo ila wazi. Wakati wote Roho wa Mungu anapotuongoza, tukifuata maongozo, tuna imani naye.
Nabii wa Mungu, shuhuda mahali hapa.
Ndio
Mama huyu anasema amesumbuliwa na tatizo la miguu yapata miaka 5. Alikuwa anasumbuliwa na maumivu makali na alikuwa hawezi kuchuchumaa, alikuwa anasikia maumivu makali. Ila tu baada ya maombezi anasema yale maumivu kwenye miguu yametoka. Sasa hivi anaweza akachuchumaa na anaweza akamshuhudia Yesu.
anaweza akachuchumaa na anaweza akamshuhudia Yesu. Aseme mwenyewe,
Nachuchumaa sasa hivi.
ulikuwa unashinda uchuchumaa.
Nilikuwa nashinda kuchuchumaa.
Weka makofi kwa Yesu. Naomba univumilie utulie kwanza. Weka makofi kwa Yesu. Sema amen. Kuna mtu mimba imepitiliza namuona. Pokea neema katika jina la Yesu ya kujifungua uchungu unaotoka mbinguni. Uchungu unaotoka mbinguni. Mwangalie please kama mtu amekuja na ujauzito. Anapokea neema. Sasa hivi Roho wa Mungu ananionyesha mtu uchungu. Oh yes. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Na wewe ambaye umekuwa ukiporomosha mimba, ninaamuru siku zako zitakamilika safari hii. Lile agano juu ya mimba halitakuwepo. Nasema halitakuwepo katika jina la Yesu. Nasema halitakuwepo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema.